69 Media exclusive update.
Uko hapa Tabata Hotel usiku kuja kumsupport Kayumba. Natamani kwanza kujua wewe na Kayumba mko vipi?
Kayumba ni mshikaji kama family wangu, yani mshikaji wangu sana. Tumekuwa tukishirikiana naye kwenye vitu kibao muda mrefu toka marehemu alivyokuwepo hadi sasa hivi naendelea kushirikiana naye.
Okay.
Yeah.
Ukisikia jina Kayumba nini ambacho huwa kinakujia moja kwa moja?
Kayumba ni mshikaji fulani hivi amejaliwa talent sana sana, yani mchizi fulani hivi ana talent na anafanya vitu vyake mwenyewe, yani yuko fresh, namkubali sana.
Kayumba hana tattoo.
Tattoo ana, lakini anafikiriaga nahisi, anafikiriaga mara kibao tushaongelea kuhusu hili swala.
Umeshaongelea eh? Naona umeleta begi kabisa au?
Nahisi atachora. Mimi natembea na ofisi sehemu yoyote tunafanya kazi.
Okay.
Yes.
Bana, mimi nilifanya na wewe interview by the way wiki kadhaa zilizopita.
Yeah.
Interview ikaenda viral kweli kweli.
Ndio.
Watu wakawa wanaweka comment.
Comment.
Moja ya vitu ambavyo nimeona ni kwenye point ambayo tulizungumzia, je, hivi kweli tattoo na uhuni ni vitu ambavyo vinashadiana? Ukasema hapana, mtu kuwa na tattoo haimaanishi kwamba wewe ni muhuni. Naona kuna baadhi ya watu ambao wanakupinga, so leo unaweza kuwa explain tena kwa mara nyingine ili wakuelewe zaidi.
Tattoo, yani unajua kila mtu ana maono yake, kila mtu anasifia kile kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo kama mtu anaona tattoo ni uhuni, kwa upande wake unamwacha aone ni uhuni, na kuna watu wanaona tattoo ni kitu cha kawaida, ni kitu normal, ni urembo kama urembo nyingine. So wao pia wanachukulia fresh. Kwa hiyo mawazo yanakuwa tofauti tofauti, kwa hiyo unaachana nayo.
Okay.
Yeah.
Katika kupitia Instagram page yako kuna kitu ambacho niligundua uliwahi kukichapisha. Unajua baada ya marehemu kutuacha kulikuwepo story nyingi sana mitandaoni. Kuna baadhi ya watu ambao walianza kudai kwamba wewe una mwanamke unaishi naye, kuna mwanamke unakuwa naye kazini ndo analea watoto na nini, story zikawa hivyo.
Yeah.
Naona ulitumia screenshot moja ya mtu ambaye alikuwa ameandika hiyo story, ukauliza kwamba kwani hizi story huwa mnazitoaga wapi?
Yeah. Yeah.
Hebu waambie ukweli wale ambao wanahisi kwamba leo hii Boshen ameamua kuwa na mwanamke mwingine juu ya kuwalea watoto wake.
Hizo story kwa kweli huwa nashangaa wanazitoa wapi, kwa sababu mtu ukiwa na mahusiano kama unataka yaonekane watu watayaona. Ina maana kama hujataka yaonekane, ina maana watu watayaona. Kwa hiyo watu wanavyoongea vitu ambavyo hawavijui, mimi mwenyewe kuna muda nashangaaga, naona story imetoa wapi hii? Kama ni mahusiano mimi nikiwa tayari nitasema bana, huyu ndo mchumba wangu au ndo mpenzi wangu au ndo mtu naenda kumuoa hivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa hivi kama ikitokea kwamba ukajisikia kuwa na mahusiano, mwanamke, yani sifa za mwanamke utakayemtaka Boshen ni mwanamke wa hali gani?
Mimi napenda wanawake, yani sifa zake mwanamke, sipendi mwanamke mnene sana. Napenda mwanamke mwembamba, awe mweupe, awe Mnyamwezi. Yeah.
Moja ya vitu ambavyo watu wanaweza kujiuliza ni kwamba Boshen wife alituacha na ametuachia watoto wawili. Hii ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu.
Ni mtoto mmoja, ni mtoto mmoja, yeah.
Ni mtoto mmoja, lakini wewe unao wawili nadhani.
Wawili, yeah.
Sasa endapo tutampata mwanamke, je, ataweza kuja kulea ile mali ambayo tuliachiwa? Na vipi kwa sasa hivi watoto wetu wanalelewa katika mazingira gani na nani?
Kwa sababu mwanamke atakuwa na mapenzi na mimi, na maana atakuwa na mapenzi pamoja na watoto wangu. Na watoto kwa sasa hivi kwa sababu naishi mwenyewe, tuseme jukumu lile la kuwalea watoto wawili afu ni wa kike wale, mimi baba mwenyewe nakuwa siwezi. Kwa wale watoto wako kwa bibi yao. Yeah.
Basi mimi nikushukuru, tuende kwanza kuenjoy alafu baadaye tutapiga stories zaidi.
Nashukuru sana. Asante sana kaka. Shukrani.
69 Media exclusive update.